Wamekuwa wakibandika kwenye magari yao namba hizi hapa, na wanafanya hivyo kama nilivyosema, katika hali ya kukwepa askari na wakati mwingine kuwatishia askari wa usalama barabarani wanapotekeleza majukumu yao ili wasiweze kufahamika. Na hii kama ambavyo nimesema inatoa nafasi kwa watu ambao si waaminifu kufanya makosa mengine hata ya kijinai yakiwepo ya usalama barabarani na kisha kutoweka kirahisi pasipo kukamatwa. Sasa tunafanya operation hii kwa ajili ya kuwakamata wamiliki na madereva wa aina hii. Na kama ambavyo nimesema, tunaomba madereva wote, tunazidi kuwakumbusha watoe namba hizi wao wenyewe, kwa sababu kubandika namba hizi ni kinyume na sheria ya usajili wa namba za magari. Wabandue wenyewe.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2002 hapa katika makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani tulitoa taarifa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari na kuwataka wananchi kuacha matumizi holela ya ving'ora, vimulimuli na taa za kubadili rangi kwenye magari binafsi na ya serikali kinyume na sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 kama ambavyo imefanyiwa marekebisho yake mwaka 2002, kwamba matumizi hayo holela yamekuwa yakisababisha usumbufu usio wa lazima kwa watumiaji wengine wa barabara pamoja na kutengeneza fursa kwa wahalifu kuweza kutumia njia hiyo kukimbia baada ya kufanya matukio ya kihalifu. Aidha, katika taarifa hiyo lilitolewa katazo kwa tabia za baadhi wamiliki wa magari na madereva kubadilisha namba za usajili wa magari na kuweka namba za magari zisizo halisi, kwamba baadhi ya wamiliki na madereva wamekuwa wakifanya hivyo ili wasifahamike kirahisi, hasa wanapofanya makosa, na wakati mwingine kuwatishia askari wa usalama barabarani wasiweze kuwakamata hasa wanapofanya makosa ya usalama barabarani. Katika kifungu cha 14 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002 kama inavyosomeka pamoja pia na kanuni namba 15 ya sheria hiyo, inasema kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuweka namba za usajili katika gari au tela zisizo halisi na zisizotambuliwa kwa msajili wa magari. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia taarifa hiyo na kwa wananchi ambayo tulitoa na kwa kuzingatia kwamba majukumu ya Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani ni kusimamia utekelezaji wa sheria na kanuni za usalama barabarani, tulianza kufanya doria na misako na katika barabara kuu zote za mikoa ya Tanzania bara na kufanikiwa kukamata magari, pikipiki na bajaji ambayo wamiliki na madereva wake walikwenda kinyume na matakwa ya sheria hiyo. Na taarifa hiyo katika mikoa yote ni kama ifuatavyo. Magari yaliyokamatwa yakiwa na vimulimuli na ving'ora visivyo rasmi ni 1527. Hii inajumuisha magari madogo na malori. Lakini pia idadi ya pikipiki na bajaji zilizokamatwa zikiwa na vimulimuli na ving'ora visivyo rasmi ni 1358. Idadi ya magari ya watu binafsi na ya serikali yaliyokamatwa yakitumia namba bandia ni 73. Ndugu waandishi wa habari, misako na doria inaendelea katika mikoa yote Tanzania bara. Tunazidi kuwakumbusha wamiliki na madereva wa magari kuondoa namba bandia, vimulimuli na ving'ora kwenye magari yao ili kuepuka kukamatwa barabarani na askari wa usalama barabarani na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, tunazidi kuwakumbusha kwamba magari yanayopaswa kutumia ving'ora na vimulimuli kwa dharura ni magari ya kubeba wagonjwa, yani ambulances, magari ya zimamoto, magari ya vyombo vya ulinzi na usalama, na magari mengine ni yale yaliyopatiwa kibali na waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Magari hayo ni yale ya viongozi wakuu wa kitaifa. Na kama kuna mtu yoyote kwa dharura anahitaji kutumia ving'ora, anatakiwa kuomba kibali kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi au kwa jeshi la polisi. Iwapo atakubaliwa, atasindikizwa kwa kutumia ving'ora na wala sio vinginevyo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba doria na misako inaendelea katika mikoa yote ya Tanzania bara ili kukamata magari yanayoendeshwa na madereva wanaoendelea kuvunja sheria hizo kama ambavyo nimezifafanua. Hii ni kazi yetu askari wa kikosi cha usalama barabarani kuendelea kusimamia utekelezaji wa sheria, kanuni na taratibu zote za usalama barabarani. Sasa hapa naweza mkawa baadhi ya madereva na wamiliki wa magari mbele ya kioo cha mbele kikubwa wamekuwa wakifunga taa za aina hii
Tafute mic mwekee pale apande. Zote zile.
ambazo tumesema ni makosa kama hana kibali, lakini ni makosa pia kwa sababu magari haya hayako kwenye utaratibu wa misafara, lakini wamekuwa wakibandika kwenye magari yao namba hizi hapa, na wanafanya hivyo kama nilivyosema, katika hali ya kukwepa askari na wakati mwingine kuwatishia askari wa usalama barabarani wanapotekeleza majukumu yao ili wasiweze kufahamika. Na hii kama ambavyo nimesema inatoa nafasi kwa watu ambao si waaminifu kufanya makosa mengine hata ya kijinai yakiwepo ya usalama barabarani na kisha kutoweka kirahisi pasipo kukamatwa. Sasa tunafanya operation hii kwa ajili ya kuwakamata wamiliki na madereva wa aina hii. Na kama ambavyo nimesema, tunaomba madereva wote, tunazidi kuwakumbusha watoe namba hizi wao wenyewe, kwa sababu kubandika namba hizi ni kinyume na sheria ya usajili wa namba za magari. Wabandue wenyewe. Na hivi chini pale ambavyo mmeona ni baadhi ya taa ambazo tumezikamata. Hivi mulimuli wanabandika kwenye magari yao, ambavyo pia vinaweza vikaleta ajali kwa sababu ya mwanga mkali unaotoka hasa nyakati za usiku. Hivyo vidogo kama mnavyoweza kuona ni baadhi ya hivyo vimulimuli na taa za kubadilisha rangi ambazo zimekuwa zinafungwa kwenye bajaji, nyingine zinafungwa kwenye pikipiki. Na ndugu waandishi wa habari, hivi vimulimuli namba hizi ni baadhi tu ya vifaa vingi ambavyo tumevikamata katika mikoa yote Tanzania bara. Hivi vimeweza kukusanywa kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Dar es Salaam, Pwani na Rufiji ndio tumeweza kupata hivi. Na niseme tu kwamba operation hii bado inaendelea. Nirudie tena kutoa wito wangu kwa wananchi wote, madereva na wamiliki wa magari, kuondoa vifaa hivi kwenye magari yao, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kwa mujibu wa sheria wametozwa faini, lakini vielelezo hizi taa zote zimetolewa kwenye magari yao, lakini wamechukuliwa hatua hizo ikiwa ni pamoja na kulipishwa faini kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani. Yeah.